Heshima yako mwana wa mfalme.
Utukufu uwe juu yako.
Mang'oma, nifanye nini juu ya hisia zangu? Nakupenda.
Shija, haujaanza kuniambia leo, haujaanza jana wala juzi, na mimi sianzi leo kukuambia sikuhitaji. Mimi nina matatizo yangu, mama yangu mgonjwa, hali yake sio nzuri, lakini muda wake bado, na ninavyoona bado na haupo kabisa. Haupo kwa sababu nina majukumu ya kuangalia wanakijiji wote wa hii himaya. Kwa hiyo huo muda wa kufikiria wewe na kufikiria mapenzi kwangu hauna nafasi.
Mang'oma, kumbuka nami ni mwanadamu pia. Nina haki ya kusema kinachonisumbua ndani ya moyo wangu. Nina moyo pia, na nina haki ya kusema kinachonisumbua. Nakupenda Mang'oma, naomba nikubalie.
Shija, nimeshakuelewa, nimeshakuelewa. Usitake kutimiza shida zako tu, kumbuka na mimi nina shida zangu. Naomba unielewe, naomba unielewe. Nishakwambia mimi ninayo majukumu makubwa kuhakikisha namwangalia mama yangu, na nina majukumu makubwa tena pia ya kuangalia wanakijiji na kutetea hii himaya. Sasa ikiwezekana iwe mwanzo na mwisho.
Mang'oma.
Ndiyo mtukufu mfalme, nimeitikia wito wako.
Sawa sawa, karibu sana. Nilipofikia sasa umri unaenda.
Ndiyo mfalme wangu.
Sasa umri wangu unapokuwa unaenda, ni lazima na mimi nijiandae. Sasa nikaona nikuite sasa, ili sasa tuone huko kwa umeona nini au ulikuwa unafikiria nini.
Ndiyo mfalme. Katika maono yangu mfalme, kila kitu nimeshaona. Atakayekirisi kijiti na kuiongoza katika ardhi yetu ya Kabiga. Inahitajika kutafuta mlisi wa kulisi kiti chako cha ufalme, na katika mlisi wa hicho kiti cha ufalme atakayekilisi katika ardhi yetu ya Kabiga, na si mwingine ni kijana wako anaitwa Mang'oma. Na tayari katika hii mizimu ya ardhi ya hiki kijiji chetu, mtukufu mfalme wangu, kila kitu nimeshaona.
Sawa. Sasa katika mila zetu, taratibu na tamaduni za ardhi yetu,
Ndiyo mfalme.
anayepaswa kulisi kiti cha mfalme ni lazima awe ameoa.
Ndiyo,
Sasa huyo kijana Mang'oma unayemzungumza hana mke.
ndiyo.
Sasa napo umeonaje au umeona nini?
Huyu Mang'oma ataoa na malkia ambaye atakayehitajika kuolewa na Mang'oma na kuja kukaa katika himaya ya kifalume. Maono yangu tayari nimeshamuona, anapatikana katika ardhi yetu ya Kabiga, Anaitwa Shija.
Sasa huyo Shija anatoka katika familia ipi?
Ni swali zuri sana hilo mfalme wangu kutaka kujua na kubaini. Mimi kila kitu nafahamu, na hayuko nje na hii ardhi katika hiyo familia. Huyo Shija anapatikana familia moja ambayo ni ya mzee Hungwi.
Sawa sawa, nimekuelewa mtabiri.
Ndiyo mfalme wangu.
Ntemi wanitana niza lūlū.
Karibu.
Sawasawa.
Wewe ni mmoja wa watu mahiri kwenye ardhi yetu.
Sawasawa ntemi.
Kwa kuna mambo ambayo sipaswi kukuficha.
Sawasawa.
Hapa nilipo sasa nimeanza kukua. Kwa unapoanza kukua ni lazima uwe na maandalizi ya mambo fulani.
Sawasawa.
Sasa sababu ya kukuita wewe ni sababu moja tu. Mizimu ya ardhi ya kwetu na tamaduni zake
Sawasawa. Sawasawa ntemi.
zimependekeza familia yako iungane na familia ya kifalme.
Sawasawa.
Na kuungana kwake napo mwongozo wake ni kwamba mizimu ya ardhi na taratibu zake zimependekeza familia yako
Sawasawa ntemi.
na yangu,
Sawasawa ntemi.
nikimaanisha kwamba nina vijana wangu wawili, pamoja kwamba sijajua mmoja wapo ni yupi ambaye anapaswa kufika kwako, lakini kwa hao wawili mmoja wapo ambayo inatakiwa apatikane Malkia ajaye kwenye familia ya kitawala.
Sawasawa.
Lakini pia kwenye familia yako mizimu imependekeza binti anayehitajika ni Shija. Shija ndiye amependekezwa kuwa malaika au malkia ajaye.
Sawasawa ntemi.
Kwa hiyo sasa, baada ya kuwa mizimu na tamaduni zake kwa zimependekeza hayo, na mimi kwa sababu nakufahamu
Sawasawa.
maisha yako unavyoishi, hujawahi kwenda kinyume na taratibu,
Sawasawa.
hujawahi kuvunja tamaduni za ardhi. Kwa mafunzo yako, maadili yako uliyofanya kwenye familia yako, na imani kubwa sana ndio yamesababisha hata mizimu ikaangukia kwako.
Sawasawa. Ntemi nakulibokela iswala ilo wanenhela lilisoga kaya yane, wanenhela heshima nikujo linilange lyawiza kadiri ng'wana wako witogwa īkaya yane. Basi Nene ntemi, ijambo lyane wanenhela nakulifanya nakulitūla sawa kadiri nifamili yane. Mambo ndibona gakūja kisoga dūhū, ītī likuharibika nūlū līmo. Basi nang'ho ūkūja wisikiaga amani dūhū kūnū mambo dūhū galenganīja kisoga dūhū gatūla sawa, basi nūnene natogagwa sana.
Basi sawa, kwa sababu ya mila zetu na tamaduni zetu zinakufahamu vizuri, ndio maana bahati imeangukia kwako,
Sawasawa ntemi, sawasawa ntemi,
na kwa kuwa umelipokea sasa, mimi nafikiri taratibu zingine zitafuatwa,
sawasawa ntemi.
maana hatutaenda kinyume na taratibu. Pale kijana atakapofahamika ni yupi, ujumbe utapewa.
Malikia, usiwe una hasira, hiyo ni kawaida tu, yataisha.
Heshima yako mfalme.
Utukufu uwe kwako pia. Malkia, mke wangu, mbona umenitega mgongo sasa? Hebu geuka nikwambie jambo moja. Mke wangu, Malkia wangu, ni kitu gani kimekufanya ukatoka kwenye kikao ambacho nimekiitisha kwa upendo, kwa amani, ili tutafute ni jinsi gani sasa tupate mrithi wa ardhi hii, halafu bado tuko kwenye mazungumzo, wewe ukanyanyuka ukaondoka? Ni kitu gani kilichokusababisha ukaondoka, mke wangu?
Mume wangu, sijafurahia na mazungumzo ya kikao ambapo tulikuwa tumekaa, ndio maana nikaondoka.
Lakini sasa mke wangu, we mwenyewe unajua kwamba taratibu zetu, mila na tamaduni zetu za ardhi hii kwamba tunaendaje. Hata wewe wakati unaingia kwenye hii himaya unajua kwamba ni kitu gani kilichofanyika. Tulitumia mila, taratibu na tamaduni zetu za ardhi hii.
Mume wangu, nilichukia sana hicho kikao, ndio maana nikaondoka. Na mimi nina mtoto wa kiume. Ama mume wangu humufikiri, labda hapendwi na hii ardhi.
Shida tu ilikuwa ni moja tu, utaratibu wetu wa ardhi yetu. Lakini wote wawili ni wanangu na wote ninawapenda na wote wanaenda sawa sawa, isipokuwa jambo moja tu, utaratibu, mila na desturi zetu za ardhi yetu ndizo zilikuwa zinaninyima hiyo nafasi ya kuweza kumpa kiti. Lakini sasa kwa kuwa mimi sipendi nione unasononeka, sipendi nione huna furaha katika hii ardhi. Umenipa furaha ya kutosha mpaka nikafurahi. Ulinitunza vizuri, unanilea vizuri,